Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah jalla jalaluhu wa 'azuma sha'nuhu wa taqaddasat asma'uhu subhanahu wa bihamdihi la tuhsa ni'ma'uhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'athahu Allah bil huda wa dinil haqq. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, fattaqu Allah tabaraka wa ta'ala haqqa tuqatihi, fataqwahu subhanahu wa ta'ala khayru zadin wa hiya an-najatu fi yawm al-ma'ad, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Ikhwata al-iman, baada ya kukadimisha shukrani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye kwamba aliyeweza kutudumishia mimi na wewe, akatupa fursa, akatupa afya, tukaweza kujumuika hapa. Yote hii ni kazi ya Mola subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo kwamba tukiwa twajivunia basi ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuweka katika hali kama hiyo. Hatuna budi kwa kunyanyua mikono yetu kwa kutamka neno hili kwa kusema alhamdulillah, pamoja na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi cha mioyo yetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na maswahaba wake na wote ambao kwamba waliofuata nyayo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika wasia muhimu sana ambao kwamba sina budi ni utangulize, nao ni wasia wa kuihusia nafsi yangu na nafsi zenu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wasia wenyewe ni wasia tu attaqwa, yani kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio zawadi ambayo kwamba iliyokuwa bora sana, zawadi ambayo kwamba Muislamu yatakiwa afike nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Suratul Baqara, ukitizama katika aya ya 197, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama taf'alu min khairin, na yoyote ambayo kwamba mtakayoyafanya katika khairi, ya'lamuhu Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajua. Watazawadu, jifundisheni kubeba zawadi, zawadi ambayo kwamba ni muhimu sana, zawadi anayofurahikia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fatazawadu fa inna khaira zadi, hakika zawadi ambayo kwamba iliyokuwa ni bora, attaqwa, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno haya Ni maneno ambayo kwamba twasisitiza mara kwa mara, hasatan katika khutba za Ijumaa na katika khutba mbalimbali ambazo kwamba tunabeba jukumu la kuhusiana, jukumu la kufundishana, jukumu la kuelimishana kwamba sana tuwe na sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wattaqun, niogopeni mimi, ya ulil albab, nyinyi ambao kwamba mliokuwa na akili. Kwa hivyo bilmaana ni kwamba mtu ambaye kwamba yeye lau atakuwa akijifanyia mambo anavyotaka yeye, sivyo alivyofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo lile atakiwa ilikuwa amwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katu yeye hataki kutambua, basi wewe ni miongoni mwa wale wasiokuwa na akili. Lakini waliokuwa na akili wanaelewa kwamba hapa sina budi, lazima nimwogope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, hakika tu katika siku ambayo kwamba ni miongoni mwa masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakuza, masiku ambayo kwamba siku ambayo kwamba aliyoifanya ni tukufu, ambayo kwamba ni siku ya yaumul Eid nahari, siku ya Idi la kuchinja. Yaati, inakuja siku hiyo baada adai faridhatin adhima, baada ya kutekelezwa faradhi ambayo kwamba iliyokuwa kubwa, min faraidhi lislam, katika faradhi za Uislam, wa hiya faridhatul haji, nayo ni faradhi ya hija. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akatwambia moja katika hadithi zake akasema, inna a'dhama al-ayyam 'inda Allahi tabaraka wa ta'ala yawmun nahri thumma yawmul qarri. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema inna a'dhama al-ayyam, hakika katika masiku yaliyokuwa bora, masiku yaliyokuwa makubwa, masiku yaliyokuwa matukufu, inda Allahi tabaraka wa taala, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetakasika, yaumun nahari, ni siku ya kuchinja, thumma yaumul qarri, kisha ile siku ambayo kwamba mahujaji wanaokwenda kupumzika Mina. Hakika katika utukufu wa siku ya leo umekwenda kuweka wazi na kutofautisha hii Idi ya siku ya leo au zile siku ambazo kwamba Waislamu wanazisherehekea, zimekwenda kutofautisha tofauti kubwa sana na siku za watu wengine wanazosherehekea katika imani zao, kwa sababu siku hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria kwa hikma ambazo kwamba zilizokamilika, kwa hikma ambazo kwamba zilizokuwa komavu, katika makusudio ambayo kwamba yaliyokamilika. Moja katika hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukuza ndani ya masiku kama haya kwamba kuna ibada maalumu ambazo tunatakiwa sisi tuzitekeleze. Ibada kama zile idkhalul farhi wassurur, kuingiza furaha, kuingiza sururi katika moyo zetu, au kuingiza furaha katika kila moyo wa muumini au katika kila moyo wa Muislamu. Ikhwatal iman, hakika tukirejelea katika siku ya leo ni siku ambayo kwamba yatakiwa tujikaribishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya leo kwa ibada ya kuchinja, yani bil maana al-udhiyatu wallahiyya. Al-udhiyatu kuchinja, wallahiyya na kile chenye kuchinjwa, kwamba ni ismu, ni jina, lima yadhbahu min al-ibili, kwamba ni jina ambalo kwamba liliowekwa kwa sababu ya kile ambacho kwamba kinachochinjwa siku ile katika ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, katika hiyo siku ya nahari.
na zile siku tatu ambazo kwamba zilizofuatilia ambazo kwamba ni ayyamu tashriq. Lengo kubwa taqarruban ila Allah tabaraka wa taala, kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakad shara Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria katika suala hili la kuchinja kwa maneno yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasema katika Suratul Kauthar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Wanhar iliyokuja hapa ni kitendo ambacho kwamba au ni ibada ambayo kwamba inayofanyika katika siku ya leo, nayo ni ibada ya kuchinja. Wa huna farqun fi idina, utaona kwamba kuna tofauti katika zile idi mbili ambazo kwamba tunazisherekea, tukikusudia Eidul Fitri na Eidul Al-Adha, kwamba katika siku ya leo ambayo kwamba ni yaumul Eid an-Nahari, tunachelewesha ibada ya kuchinja kwa sababu ya maneno yake Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema fasalli lirabbika wanhar. Fasalli, mwanzo mswali, lirabbika, kwa ajili ya Mola wako, wanhar, uchinje. Kwa hivyo ni swala, kisha kitakachofuatilia nini? Ibada ya kuchinja. Katika Eidul Fitri nuqaddimu, tunatanguliza ibada ya zakatul fitri, kutoa zakatul fitri. Pia hili nalo ni kama namna alivyotuwekea sheria Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Qad aflaha, hakika amefaulu, man tazakka, mwenye kutoa hiyo zaka, zakatul fitri, wa dhakara isma rabbih, akamtaja Mola wake, fasalla, akaswali. Kwa hivyo ile tumekadim kutanguliza kisha tukaswali, hii tutaswali kisha tuendelee. Kwa hivyo yote yamewekwa katika sheria na yote si kwamba tufanya tu kwa kupendekeza, ni namna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufundisha. Tukitizama katika hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi an Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, kutoka kwa nana Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, asema kwamba anna nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma amila adamiyun min amalin yawma an-nahari ahabbu ila Allahi min ihraqi ad-dammi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma amila adamiyun, hakufanya amali yote mwanadamu, min amali, katika zile amali ambazo kwamba atakazozifanya, yaumun nahari, katika siku ya Idi la kuchinja, ahabu, amali ambayo kwamba inayopendekeza zaidi, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ihraqi dami, kama kule kumwaga damu kwa kuchinja yule mnyama wake. Hukmuha katika masala haya kwamba hii ni sunnatun muakkada, hii ya kuchinja ni sunna ambayo kwamba iliyotiliwa nguvu. Fahiya sunnatul khalilaini, ni sunna ambayo kwamba alikuwa akiitekeleza vipenzi wawili, naye ni Ibrahimu alayhi salam na Sayyid alwara Muhammad bin Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi, kwamba hii ni sunna ambayo kwamba tuitekeleza, imepatikana kwa baba yetu Ibrahimu alayhi salam, pia vile vile kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yukrah, na ni karaha, tarkuha, kuacha kufanya hilo suala la kuchinja, ma'al qudrati alayha, pamoja na kwamba mtu ana uwezo wa kuweza kuchinja mnyama katika siku ya leo. Tukitizama Katika hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim, an Anas bin Malik radhiyallahu anhu ardah, kutoka kwa sahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik asema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam dhaha bikabishaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi wasamma wa kabbara, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama dhaha, yeye mwenyewe alichinja bikabishaini, kondoo wawili, amlahaini, wenye mapako mapako meusi na meupe, akranaini, wenye pembe, dhahabahuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliwachinja biyadihi, kwa mikono yake, wasamma, akapiga bismillahir rahmanir rahim, wa kabbara, kisha akasema Allahu akbar. Tukitizama katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Ummu Salamata anna nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, asema idha raaitumul hilala dhilhijja, pindi mkiona mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum, na akataka mmoja wenu ayudahi, kuchinja, falyamsik, basi aziwie, an sha'rihi, nyele za yule mnyama asizikate, wa adfarihi, na zile kucha zake au kwato zake, kwamba zote zinaleta natija mzuri, kwamba unapomchinja ule mnyama wako unakuwa ni mwenye kufutiwa kila dhambi kwa kadri ya manyoya ya mnyama kama yule. Tukitizama katika masala haya, wallahi kuna mengi ambayo yatakiwa tuyazungumzie, lakini tukitizama mbele tuna dhurufi ambazo kwamba pia zatusubiri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amesema katika kauli hii kwamba arada an yudahi, anayetaka kuchinja, ni dalili ya kwamba kule kutokata yale manyoya ni sunna. Sawa, dalalatu ala anna dhalika sunnatun la ala alwujub, sio kwamba ni lazima, hiyo ni sunna, lakini bora kufuata kama namna alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala takunu min al-udhiya, wala haiwi katika vile vinavyostahiki kuchinjwa katika siku ya Idi ya kuchinja, illa min al-ibli, isipokuwa ngamia, walbaqari, ng'ombe, walghanami, mbuzi, waldhaani, na kondoo. Wala tajizu min ghairi hadhihi, wala haingii katika udhiya mnyama mwingine asiyekuwa hawa ambao kwamba tuliowataja. Kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuambia katika Suratul Hajji katika aya ya 34, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Liyadhkuru Allah, mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyadhkuru isma Allah, mulitaje jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ma razaqahum, katika kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu aliyowaruzuku nyinyi, min bahimatil an'ami, katika wanyama ambao kwamba ni miongoni mwa wanyama wanaofugwa au katika wanyama ambao kwamba ni mifugo. Kwa hivyo wayajziu, yafaa pia katika yule mnyama wa kuchinjwa, ikiwa mathala min aldhani, kwamba ni kondoo, malahu nisfu sana, ni yule aliyekuwa na miezi 6. Wa min almaaz, na katika mbuzi, malahu sana, ni yule aliyekuwa na mwaka mmoja. Wa min albaqari, na katika ng'ombe, sanatani, yule aliyekuwa na miaka 2. Wa min alibli, na katika ngamia, malahu khamsu sinina, yule ambaye kwamba aliyekuwa na miaka 5. Tukitizama Katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika hadithi ambayo kwamba iliyosimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda, qala, sema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba alimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema ni'matul udhiyatu aljadhu min adh-dha'ni, neema ya kuchinja au mnyama wa kuchinja, aljadhu ni jadhu min adh-dha'ni, katika kondoo. Yani aljadhu ni kondoo ambaye kwamba aliyekuwa na miezi 6. Walladhi la yajuzu, na yale ambayo kwamba hayafai katika masala ya kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza baadhi ya sharti hapo ambazo kwamba pia ni muhimu sana tuzitizame, kwa sababu wanyama wale ni wanyama ambao kwamba tuwachinja tuwale. Kwa hivyo pia atakiwa ni wanyama ambao kwamba waliokuwa katika utaratibu mzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika mambo manne, lakini tutanukuu baadhi ya mambo kwamba haifai katika yule mnyama ambaye kwamba utakayemchinja awe ana sifa ambazo kwamba sizo zinazotakiwa kwa namna alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yule mnyama ambaye aliyekuwa ni chongo, tena uchongo wake uko baini, uko wazi wazi, au mnyama ambaye kwamba alikuwa na maradhun bayin, maradhi ambayo yako wazi wazi, kisha wewe utakwenda kumfanyia udhiya mnyama yule uwagawanyie watu, na ilhali ya kuwa wajua ana maradhi, pengine yawe ni maradhi ya kuambukiza na uambukizwe watu vitu ambavyo kwamba sivyo. Kwa hivyo akasema pia tujaribu sana yule mnyama wa kuchinja awe ni mnyama ambaye kwamba amenona, hakukonda. Kwa hivyo moja katika sharti ni mnyama ambaye kwamba aliyenona, si mnyama aliyokonda. Haya ni miongoni mwa yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuelekeza. Na swala lingine muhimu sana, tukiwa labda mtu mmoja hawezi kuchinja, kwamba huna uwezo wa kununua mnyama kuchinja, na ilikuwa watamani na wewe ikiingia siku ya leo uwe una mnyama wa kuchinja, basi pia twaweza kufanya almusharaka fil udhiya, kushirikiana katika suala la kuchinja. Lengo tujikaribishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni watu wawili mkachanga mkanunua mbuzi, ni watu 7 mkanunua ng'ombe, ni watu 10 mkanunua ngamia. Almuhimu tuonekane tuna juhudi katika ile ibada kwamba tunataka kuitekeleza. Tukimalizia, kwa sababu kuna mengi kama nilivyowaambia kuzungumzia, na kuna nukta mwisho siwezi kuiacha, kwa sababu hapa ni mahali pake na lazima tuizungumzie, tunasuhiane, tusafiane mioyo. Tukitoka hapa kila mmoja ile furaha iwe imekamilika. Ikhwata iman, hakika katika hikma ya kuwekwa siku kama hizi za mkusanyiko, na katika manufaa yake makubwa kabisa, atawasul, kufungamana, kushikana, baina almuslimina, baina ya Waislamu, watazawur, na kutembeleana, wataqarubul qulub, na mioyo yetu iwe ni mioyo iliyokaribiana kwa mapenzi, isiwe ni mioyo ambayo kwamba inatengana kwa chuki na balaa. Wartifa'ul wahsha, na kuondosheana utesi. Katika maisha ya Muislamu afundishwa kwamba si kitu kizuri kuwekeana utesi, yaani wewe kila siku wamtesa mwenzio, kila siku mwenzio akiamka yalalamika na wewe. Wantifai nari al-ahqad, na kuzima moyo wa chuki. Kila mmoja insha Allah biaunillah, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilainishe mioyo zetu. Tukitoka hapa, kila mmoja kama alikuwa ana udhia fulani na utesi fulani na mwenziwe, azime ule moyo ambao kwamba, azime ule moto ambao kwamba uliokuwa wa chuki ndani ya moyo wake.
Kisha tuache tabia ya kuwekeana madonge ndani ya moyo, tuache tabia ya kuhusudiana. Haya ndio maradhi mwanzo yamekithiri sana. Akimwona mtu akimwona mwenziwe tayari kumhusudu. Twatakiwa tuwe ni watu ambao kwamba ni wenye kuzoeana mioyo yetu kwa lengo la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, katika urafiki, katika undugu, rafiki bora ni yule ambaye kwamba lau itatokea husuma, yani kukosana kidogo kibinadamu, basi ukampata huyo ambaye kwamba mmekosana kidogo, lakini akawayastiri yale mapungufu yako, wazistiri zile aibu zako, hakuzifichua kwa kuwa labda tumekosana. Ajua kwamba hili tumekosana ni jambo ambalo twaweza kuja tukapatana, lakini wallahi hakuna mtu mbaya kama yule ambaye kwamba aliyekuwa ni rafiki yako tu, lakini pakatokea jambo dogo ambalo kwamba kibinadamu laweza kutokea, akawa yeye wasimama kutangaza kila lile ambalo kwamba alikuwa labda alifahamu kama rafiki yako katika jambo ambalo kwamba ni la aibu, lakini yeye amesimama kulitangaza jambo kama lile kwa kila mmoja ili akuone wewe hufai. Huyu si rafiki. Jitahadhari sana na mtu kama huyu. Na lau na ndugu yako ambaye kwamba mwaishi vizuri, ajua baadhi ya mapungufu yako na aibu zako na mambo yako kadha kadha ya siri, palipotokea utesi tu akawa yeye ndiye anayesimama na kutangaza mabaya ya ndugu yake, wallahi huyu si mtu mzuri, wallahi hana undugu hata kidogo, na hajafikia katika yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, wallahi kuna mambo ambayo kwamba hutia uchungu sana. Wewe vipi rafiki yako wa dhati ambaye kwamba mlikuwa mkiishi mkisaidiana mkifurahika kwa kila jambo, leo imepatikana husuma, jambo dogo tu, ikawa wewe wasimama kutangaza matatizo aibu zake, ndugu yako mliozalikana wasimama kutangaza aibu zake. Wewe ni mwanadamu wa aina gani? Ukimwona mtu kama huyu ndani ya maisha yako, jitahadhari naye sana. Kama ni rafiki yako ana tabia hizi, mkalie mbali. Kama ni ndugu yako hata wa kuzalikana akiwa na tabia hii, wallahi huyu hakufai. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sote tuishi kama ndugu, sote Waislamu tuishi maisha ya undugu, ya kustiriana, kusaidiana. Likitokea kosa, elewa mwenzako ni mwanadamu. Likitokea kosa, elewa mwenzako ni mwanadamu. Hakuna mwanadamu hata mmoja aliyokamilika. Sote tuliohudhuria hapa, kila mmoja ana mapungufu yake na aibu zake hapa. Wallahi, lao Mwenyezi Mungu atakufichua hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutaona ajabu. Lakini Mwenyezi Mungu ametustiri. Kisha wewe ndio Mwenyezi Mungu amekupa nafasi kwamba umeliona pungufu la mwenzio, kisha inakuwa ni sababu ya kwenda kulitangaza ili mwenzako asionekane kwamba hana ubinadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Tizama sasa maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, maneno matamu, atuambia faman afa, yule mwenye kusamehe kwa kuwa limetokea jambo ambalo linahitaji kusameheana na ndugu yako, wa aslaha, na akasuluhisha kabisa, fa ajruhu, huyo ambaye anaipigania hiyo suluhu ya kwa mambo yawe sawa, fa ajruhu, malipo yake ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Sasa vipi wewe mwenzako anataka msuluhishe, kisha wewe wangandama kumuonesha kwamba wewe mimi si rahisi? Kuna mtu ana lugha kama hizo za kipuzi, sio kwa mashariki wala magharibi, kwamba kwa nini mimi ni namna gani? Hapana, tufuate maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia tena, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Yote maneno Mwenyezi Mungu atuambia innamal mu'minuna, kwamba waumini wa Kiislamu ikhwatun, watakiwa waishi kama ndugu, Fa aslihu, suluhisheni yale yaliyopitika baina yenu katika ule undugu wenu. Ikhwatal iman, la mwisho tujitahadhari sana zile neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuneemesha tukazikabili, tukazibadilisha, tukaziingiza katika starehe ya haramu. Zile neema za Mwenyezi Mungu tukazibadilisha, tukaziingiza katika maasia. Zile neema za Mwenyezi Mungu aliyotupa tukazibadilisha, tukaziingiza kwenye madhambi, mpaka tukajikuta kwamba tumeingia katika hasira za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeingia katika mateso ya nani? Ya kuteswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu amekupa neema, neema ile baada uitumie vizuri, umeibadilisha ikawa waitumia vibaya, ikawa ni sababu ya kukuingiza kwenye matatizo. Barakallahu li wa lakum fil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum innahu al-ghafurur rahim wa